Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kutambua tatizo lililopo kwenye Dyson TP04 yako. Mara nyingi, tatizo linaweza kuwa katika bodi ya elektroniki ambayo inahitaji ukarabati. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini chanzo cha tatizo. Unaweza kuangalia mwangaza wa LED, sauti za injini na kama kuna harufu ya kuteketea. Baada ya kuongeza vifaa vyako vya kinga kama vile glavu na miwani, unahitaji kufungua kifaa kwa kutumia zana sahihi za kufungua. Hakikisha kuwa umepata mwongozo wa mtengenezaji ili kujua hatua sahihi za kufungua kifaa chako. Bila shaka, unapaswa kuwa mwangalifu na nyaya na sehemu za ndani ili usiharibu vipengele vingine. Wakati wa kufungua, hakikisha unatumia vidokezo vyako kujaza sehemu zote ili usisahau jinsi ya kurejesha kila kitu. Baada ya kufungua, chunguza bodi ya elektroniki kwa makini. Tafuta ishara za uharibifu kama vile mzunguko wa umeme, sehemu zilizolipuka au kutu. Ikiwa unagundua sehemu yoyote iliyoharibika, itabidi uibadilishe. Hapa ndipo itakuwa muhimu kuwa na vifaa vya ziada au kujaza vifaa vya akiba. Wakati wa kuchukua bodi ya elektroniki nje, ni vyema kuchukua picha na maelezo ya jinsi ilivyokuwa ili uweze kurejesha kila kitu kama ilivyokuwa awali. Baada ya kubadilisha sehemu zilizoharibika, sasa ni wakati wa kuunganisha bodi ya elektroniki. Hakikisha unatumia nyaya sahihi na kuziunganisha kwa usahihi. Usisahau kuangalia uunganisho wa umeme na kuhakikisha kuwa unatumia nguvu sahihi. Baada ya kukamilisha mchakato wa kuunganisha, sasa unaweza kufunga kifaa chako. Hakikisha umefunga kila kitu vizuri na kwa usahihi. Kabla ya kuwasha Dyson TP04 yako, ni vyema kufanya mtihani wa mwisho wa uhakiki ili kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Weka kifaa chako kwenye nguvu na angalia kama kuna mwangaza wowote wa LED unaoangaza. Ikiwa kila kitu kiko sawa, unaweza kutumia kifaa chako tena. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.